Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank. Majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Promover TV, tunakusalimu kwa jina la Yesu. Awali ya yote, naomba tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuwe na maombi mafupi kwa ajili ya hiki ambacho tunataka kukileta mbele yako. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema unayetujali sana. Tunakiri ya kwamba kila agizo lako ni sahihi na ni muhimu kwa wakati wake. Tunataka kuleta tangazo hili kwa msikilizaji na mtazamaji wa TV ya Promover. Tunaomba umbariki, mpe roho ya kuelewana na kile ambacho tutakileta kwake kutoka kwako, kwa jina la Yesu, amen. Amina. Basi tunayo furaha kubwa sana kusimama mbele yako popote utakapokuwepo, labda kwenye gari lako, kwenye simu yako ya mkononi, au nyumbani kwako kwenye television yako ukifuatilia Promover TV. Tulio mbele yako ni mimi mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua wa kanisa la Talitha Kumi hapa Dodoma, Tanzania. Lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Esther Emmanuel Masanja Nabii. Lakini tumesimama mbele yako kwa heshima kubwa sana, na heshima yetu kwako ni kutaka kukushirikisha kile ambacho Mungu amesema na mioyo yetu. Mungu amesema kwa majira haya, kwa wakati huu, kukutangazia kile ambacho ametupa agizo kukifanya. Alichotupa agizo kukifanya ni kuwa na kongamano la watoto au chipukizi, vijana kuanzia miaka 10 mpaka miaka 17. Kumbuka hichi kipindi watoto wengi wanakuwa kuanzia darasa la 4 mpaka form 4 au ambao wamemaliza form 4. Lakini Mungu alichosema nasi sana ni kwa ajili ya semina hiyo ambayo inatakiwa ifanyike kipindi ambacho wanafunzi watakuwa wamefunga shule. Na kwa tarehe tulizozipanga ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Na kongamano hilo linahusu masomo yafuatayo ambayo ndio hayo yamekusudiwa yafundishwe, na kupitia hayo masomo watoto wetu tunaweza tukawaponya kutokana na majanga mbalimbali yaliyopo sasa. Unajua dunia imeharibika sana, na waathirika wakubwa wa kesho ni watoto wetu wa leo. Kwa hiyo tuna masomo ambayo tumepewa kama mada za kufundisha. Somo la kwanza ni elimu ya mabadiliko ya ujana na changamoto za ujana. Somo la pili, elimu ya kujitambua. Watoto wengi hawajitambui, Ukiona mtu anakuwa shoga ni kwa sababu hajajitambua yeye ni nani na ana thamani gani katika hali alionayo. Lakini somo la tatu ni matumizi sahihi ya teknolojia ya maisha katika jamii. Somo la nne ni mafanikio katika masomo na maisha ya shuleni, kiroho na kimwili. Na somo la tatu, uelewa juu ya ukatili wa kijinsia, changamoto na haki za vijana. Kwa masomo haya tunategemea kuwa na walimu wafuatao. Tutakuwa na mwalimu Jacktan Msafiri, tutakuwa na mwalimu Dr. Johansen Michael, tutakuwa na mwalimu huyu ni mama ambaye amesomea masuala ya vijana na yuko katika Wizara ya Afya, anaitwa Naomi Chamhene. Tutakuwa na mwalimu Daniel Anton Kitua pamoja na Esther Emmanuel Masanja. Kwa hiyo tumeleta hoja hii kwako. Gharama ni kubwa zinazohitajika watoto hawa kuwaweka kambini. Wanahitajika wawe kambini ili zile siku 3 au 4 waweze kupatikana kwa muda wa masaa yote 12 ya mchana. Na hii ninaamini itakuwa baraka sana. Watoto watahudumiwa kiroho na kimwili na wataombewa sana juu ya mifumo. Ikiwa kuna roho mbalimbali ambazo zimekuwa sababu ya mateso walionayo, wataombewa na kufunguliwa. Pia tutakuwa na watu maalum wa kisaikolojia ili kuwasaidia watoto ambao wamekuwa depressed, watoto ambao wamekuwa wana stress na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe ni mtu wa muhimu, wewe ni mdau katika jambo hili. Tumekuletea hili ili ufikiri pamoja na sisi tutafanyaje kwa pamoja kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ya Mungu awabariki sana. Nimesimama hapa kukushirikisha baraka ambayo inayotakiwa kufanyika hiyo tarehe 21 mpaka 24 mwezi wa 6, kukushirikisha baraka hizi. Lakini sio kukushirikisha tu, utakaposikia mtoto wako au kijana wako popote ulipo, una mlango uko wazi kwa ajili ya kumleta aweze kushiriki hapa Dodoma. Tuko tayari kuwapokea mikoa yote na popote watakapotoka, tuko tayari kuwapokea. Lakini hizi baraka usiache zipite bure. Hii ni ninaomba utoe sadaka ya moyo wako kwa ajili ya kuhakikisha unashiriki na wewe kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki ambacho shetani anapambana kuhakikisha anaharibu kizazi. Lakini kwa sababu Mungu wetu bado ni mwema sana, na ndio maana Mungu ametoa tena agizo kwamba hii semina ifanyike kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Watoto watakapojitambua, ninaamini ya kwamba hakutafanyika mambo mabaya. Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasao naye hataiacha. Kuna watoto wengine hawatambui kwamba kuwa mwanaume ni nani hasa, na ndio maana anaweza akang'ang'ana afanane na wanawake na wakati hakuumbwa hivyo. Lakini kupitia hii semina Mungu atatusaidia kufundishwa, na pamoja na kila kipindi tutakuwa tunawaombea watoto sawa sawa na Mungu atakavyotuwezesha, kwa sababu Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Hivyo sasa Mungu ametoa nafasi hii watu waweze kujua nafasi zao, waweze kutambua wao ni kina nani na wameitwaje hasa katika hii dunia. Ninaamini pia hilo Mungu atafanya na atasema kwa ajili ya kuwapa mwelekeo sahihi watoto. Mungu akubariki sana. Lakini ninaomba mtumishi wa Mungu, kama utaguswa kuchangia sadaka kwa ajili ya hili kongamano, namba hii utatuma kwa namba hii 0763099367. Nitarudia 0763099367. Mungu awabariki sana na wakaribisha nyinyi nyote. Mlango uko wazi kuanzia sasa, mbarikiwe.
Kuwaweka watoto pamoja, wale wanywe, wale wakufunzi, kulala, nauli ya kule watakakotoka. Tunahitaji wewe. Lakini pia tunatamani kabisa Promover TV watakuwa live kwa ajili ya kuhakikisha watu wengi, hata wewe kule Marekani na wapi, utapata fursa ya kukaa na watoto wako kufuatilia vipindi hivyo, na itakuwa baraka sana. Tunaamini kabisa ya kwamba wewe ni mdau na wewe ni mshirika, lakini pia wewe ni muhanga wa jambo hili. Tusaidie watoto wetu, tujenge taifa la kesho. Unaweza ukamlaumu leo kiongozi afanye vizuri, lakini je, aliandaliwaje huyo kiongozi kwa ajili ya kufikia hiyo ngazi aliyofika? Mungu akubariki sana. Tunatamani uwe ushiriki pamoja nasi kwa vitendo, Kwa kuchangia. Pamoja tunaweza, na Mungu akubariki. Basi ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye utaungana na sisi kwa njia moja au nyingine. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kuwa tumesema kile Mungu umetaka tuseme, na mimi ninakushukuru kwa ajili ya kugusa moyo wa huyo mtu, na kuanzia sasa amesikia moyoni mwake kwamba atafanikisha vipi jambo hili. Tunakutukuza Mungu kwa sababu wewe ni mwema na katika yote utafanikisha. Mungu, asante kwa sababu ya huyo mtumishi uliomwandaa kufanikisha jambo hili, kwa jina la Yesu, amen.
Promover TV, a home of testimonies.